Uko busy, yani uko busy kabisa unapanga nguo. Eh? Nani alikutuma uende uombe nguo ya wenyewe? Nani alikutuma uende uombe nguo ya wenyewe? Unajua unakuanga kiburi sana. Na hii tabia yako ndiyo umeanza kuiga tu mfano ya wamama wengine kwa hii ploti. Hii kazi ya wewe uridhike na nguo zenye uko nazo kwa nyumba. Kazi tu ni kufikiria venye unatamani nguo. Kama unatamani nguo kama hiyo, suwaka hadi uende ununue. Mimi nakupea hapa pesa, kazi ni kwenda kununua kuku, chakula tamu tamu kwa hii nyumba peke yake. Lakini hata huwezi jipenda ukaenda ukanunua nguo mzuri. Kazi ni kuomba tu manguo na nichafulie jina. Mpaka watu wananiambia ati ambie bibi yake anunuenge nguo zake. Wewe unajisikiaje umevaa nguo ya wenyewe? Mpaka hata labda unaombanga mpaka ya ndani. Wewe. Ama kwenyu mnaombanga hivi manguo mkivaa nguo za wenyewe? Kitu yenye sikujua. I wish ningeuliza mapema. We manguo zenye ziko hapa zimejaa briefcase yote hii. Nguo zimejaa hapa, we kazi tu ni kutamani manguo za watu, kutamani nguo za watu. Mtu anakuja hapa umeenda na nguo mkanda nguo ya wenyewe. Mtu anakuja hapa amewaka moto anasema bibi yake ameenda na manguo zangu. Ati unaendanga na nguo unavaa na huwezi kuosha. Unarudisha chafu. Kitu ambacho mimi sikuwa najua. Alafu umekaa tu umejikalisha hapa ati hey, niko na bwana. Unaniharibia jina sana. Nakwambia toa hii nguo umrudishie. Na kama si hivyo upaki nguo zako umfuate. Uende kwenyu. Hii ni tabia mbaya sana. Niko nasema toa, ona haka.